Mnamo tarehe 8 mwezi wa 5 mwaka huu wa 2024 kuna tukio muhimu la kiulimwengu litatokea. Tukio hili huwa lina majina tofauti tofauti. Unaweza ukaliita mwezi mwandamo, mwezi mpya au new moon. Hiki ni kipindi ambapo mwezi unakuwa hauwezi kuonekana kwa macho au unakuwa hauonekani kiurahisi. Na kipindi hiki huwa kinatokea kila baada ya siku 29 na nusu. Katika kipindi hiki huwa mwezi unakuwa kati ya dunia na jua. Kwa hiyo ile nusu ya mwezi ambayo sisi hatuioni kutoka duniani ndio inakuwa inapokea nuru ya jua, lakini upande ambao sisi tunautazama huku duniani ndio ule ambao unakuwa upo kivulini. Kwa hiyo inakuwa ni vigumu sana kuweza kuona mwezi angani kwa kutumia macho ya kawaida. Sasa tukio hili katika ukanda wetu wa Afrika Mashariki litatokea mnamo tarehe 8 mwezi wa 5 mwaka huu wa 2024 na litaanza kuanzia mida ya saa 12 na dakika 21 asubuhi na nguvu yake itadumu mpaka tarehe 10 mwezi wa 5 mwaka huu wa 2024. Sasa tukio hili lina maana gani katika ulimwengu? Naomba unisikilize kwa makini sana kwa sababu hili ni moja kati ya tukio muhimu sana katika maisha yako. Mwezi mwandamo huwa ni mwanzo mpya wa ulimwengu. Hiki ni kipindi cha kupanga malengo mapya na chochote utakachokipanga na kukifanyia uthibitisho au manifestation kitatokea katika maisha yako pale mzunguko utakapokamilika. Ni kipindi sahihi sana cha wewe au mtu yoyote yule hapa duniani kuanzisha kitu kipya. Tunaposema new moon au mwezi mpya, ni kipindi cha kuanzisha mambo mapya. Lakini katika full moon maana yake inatakiwa tuachilie mabaya yote na yale yaliyopita ambayo hayatufai. Kwa hiyo jifunze namna ya kutofautisha hizi nyakati kati ya full moon na new moon. Watu wengi huwa wanachanganya. New moon ni kipindi cha kuanzisha mambo mapya. Kama ni biashara ulikuwa unaifikiria, new moon ni wakati sahihi wa kuanzisha biashara. Kama ni kazi au mahusiano, chochote kile kikianzishwa katika kipindi cha mwezi mwandamo huwa kina uwezekano mkubwa wa kuja kufanikiwa hapo baadaye. Na hata ukichunguza, watu wengi waliofanikiwa wametumia nguvu hii ya mwezi mpya kujipatia pesa nyingi, mahusiano bora, afya bora na biashara zenye mafanikio makubwa. Kwa hiyo hata wewe unao uwezekano mkubwa tu wa kuja kupata mafanikio endapo ukiitumia kwa usahihi hii nguvu ya new moon au mwezi mpya. Na huwa ipo hivi, zinapofikia hizo tarehe za new moon, yani kwa mfano kama hiyo tarehe 8 mpaka tarehe 10 ya mwezi wa 5, ulimwengu huwa unajitahidi kwa kila namna kuwakumbusha watu kwa kuwaletea ishara tofauti tofauti za kufanya manifestation na kuanzisha mambo mapya. Na ishara hii mara nyingi huwa inakuja kwa namba. Unakuta mtu kila akiangalia saa anakuta ni saa 5 na dakika 11, au akinunua vocha anakuta ina namba 111 zimefuatana. Namba hiyo inakupa ishara kwamba sasa ni wakati sahihi wa kuanzisha kitu kipya au kuanzisha jambo jipya. Sasa kwa kuwa watu wengi huwa hawako aware na nguvu za ulimwengu na hizi ishara za ulimwengu, huwa wanaishia tu kupuuza na kuendelea kuishi vile ambavyo wanajua wao, na matokeo yao wanajikuta mambo hayaendi, vitu vinakwenda vibaya. Hiyo yote ni kutokana na kwamba hauishi kwa kuzingatia kanuni za ulimwengu. Watu wote ambao wanazingatia kanuni za ulimwengu sasa hivi tayari wameshafanikiwa. Ni vile tu watu hatutaki kujifunza na wala hatutaki kudadisi mambo kwa undani. Sasa katika hiki kipindi cha new moon au mwezi mwandamo wa mwezi huu wa 5, kuna vitu muhimu utatakiwa kuvifanya ili viweze kukuletea matokeo mazuri hapo baadaye. Na jambo lolote lile ambalo utalianzisha mwezi huu wa 5 kuanzia hiyo tarehe 8 litakuja kutimia itakapofikia full moon ya mwezi wa 11 mwaka huu huu wa 2024. Kwa hiyo usiache hata mara moja hizi nguvu zikupite au zipite bila wewe kufanya chochote. Kwa hiyo naomba unisikilize kwa makini sana. Zingatia haya ninayokuambia uyafanye. Nenda kaitekeleze kwa imani thabiti na utakuja kuleta ushuhuda wako hapa hapa. Namna ya kwanza ya kufanya hizi nguvu za new moon ziweze kufanya kazi katika maisha yako au ziweze kuleta effect katika maisha yako ni kufanya meditation special kwa ajili ya new moon.
Hii meditation nitawaelekeza hatua kwa hatua namna ya kuifanya. Kitu cha kwanza kabisa, mwezi unapoandama, inatakiwa ukaribishe nguvu ya mwezi mwandamo ndani kwako na uikaribishe pia moyoni mwako iweze kuingia. Unaikaribisha vipi? Katika kipindi cha mwezi mwandamo unashauriwa kubadilisha muonekano wako au muonekano wa chumba chako. Kwa mfano, unaweza ukabadilisha kitanda kilipokuwa kinakaa ukakisogeza ukakiweka katika staili nyingine, au unaweza ukanunua kitu kipya, unaweza ukanunua sofa mpya, ukanunua godoro jipya, shuka jipya, yaani ili mradi tu uwe umebadilisha muonekano. Na kwa wewe mwenyewe binafsi unaweza ukaamua kama ni kunyoa nywele au kwenda kusuka nywele mpya, kuvaa nguo mpya, viatu vipya, ili mradi uhakikishe muonekano wako unabadilika. Ukifanya hivyo kwa intention ya nguvu ya mwezi mwandamo, basi ile nguvu ya mwezi mwandamo unakuwa umeikaribisha katika maisha yako. Na pia vile vile unaweza kuamua kuanzisha tabia mpya ambayo ulikuwa huifanyi hapo nyuma. Kwa mfano, unaweza kuamua kuanza kufanya mazoezi, unaenda kununua nguo za mazoezi, viatu vya mazoezi, na ukaanza ratiba yako mpya ya kuwa mtu wa mazoezi. Hapo pia unakuwa umekaribisha nguvu ya mwezi mpya. Sasa baada ya kutekeleza hayo, itatakiwa uingie katika meditation. Hii ni meditation special kabisa, huwa inafanyika katika kipindi cha mwezi mpya. Nisikilize kwa makini namna ya kufanya hii meditation. Ni rahisi sana, wala usiogope. Kitu cha kwanza kabisa utatakiwa kuoga. Mwezi mpya unapoingia au mwezi unapoandama, inatakiwa uende kuoga. Unaweza kuoga kwa maji ya uvuguvugu ukachanganya na mdalasini. Mdalasini kwa Kiingereza inaitwa cinnamon. Kwa hiyo utaichanganya, inaweza ikawa ni mdalasini ya magome au ya unga. Utaoga vizuri kabisa. Ukishamaliza, inatakiwa uingie chumbani kwako. Hili tukio unaweza ukalifanya katika nyakati zozote zile, asubuhi, mchana au usiku, itategemea wewe na ratiba zako. Lakini hakikisha tu ni katika tarehe hiyo ambayo mwezi mwandamo unaanza kutokea. Sasa ukishaingia ndani kwako, vaa mavazi ambayo hayakubanibani mwili wako, yaani yanakufanya uwe comfortable na yanakuweka uwe huru. Kwa hiyo mwenyewe utachagua ni nguo gani inayokufaa. Baada ya hapo, utatakiwa kutengeneza chai yenye viungo vya asili. Unaweza kutengeneza chai ya mchaichai, mdalasini, tangawizi, hiriki, karafuu na vingine vingi. Hakikisha tu ni viungo vya asili, visiwe viungo artificial. Baada ya hapo, kunywa chai yako taratibu kabisa, yani usiwe na haraka. Kunywa chai yako, unaweza ukanywa kikombe kimoja, vikombe viwili, inategemea na mahitaji yako. Baada ya hapo, utatakiwa kuwasha mshumaa pamoja na udi. Udi utakusaidia kuondoa nguvu mbaya iliyo ndani ya chumba chako, na mshumaa unakusaidia kukaribisha nguvu ya mwezi mpya, na pia utakusaidia katika kufanya meditation. Baada ya hapo, utatakiwa kukaa chini katika mtindo wa kukunja miguu kama unavyoweza kuona hapo. Utatakiwa kukaa mbele ya mshumaa wako uliouwasha, na hakikisha unakuwa na peni yenye rangi yoyote ile pamoja na karatasi. Baada ya hapo, fumba macho yako. Weka mkono mmoja juu ya moyo wako na mwingine juu ya tumbo lako. Sisi tunaelewana? Yaani mkono wako wa kulia unakuwa juu ya moyo wako na mkono wako wa kushoto unakuwa juu ya tumbo lako. Hii tunafanya hivi ili kuweka muunganiko wa kimwili. Baada ya hapo, utatakiwa kuvuta pumzi ndefu, kisha unaziachilia taratibu. Utatakiwa kufanya hivyo mara 7 huku ukiwa umefumba macho yako. Hakikisha ubongo wako umeuachia, umerelax, hauwazi kitu kingine chochote zaidi ya nguvu ya mwezi mpya. Baada ya hapo sasa, unatakiwa kuanza kuingia katika tafakari ya kina. Katika tafakari yako utatakiwa kujiuliza kimoyomoyo, je, ni nini unatamani kitokee katika maisha yako? Je, unataka kazi nzuri? Unataka mahusiano mazuri?
Je, unataka kuoa au kuolewa? Je, unatamani uwe na afya njema? Au unatamani kupata pesa nyingi zaidi? Unatamani kujenga nyumba? Yaani hayo yote inatakiwa ujiulize katika tafakari yako ya kina, huku ukiwa umefumba macho na huku mkono wako mmoja ukiwa juu ya moyo, mwingine ukiwa juu ya tumbo lako. Hakikisha unatafakari vya kutosha. Na wakati unajiuliza hayo maswali, automatically utajisikia we mwenyewe unatoa jibu. Yaani moyo wako utakuwa unakupa majibu kwamba matamanio yangu yapo zaidi katika kupata pesa nyingi, au matamanio yangu ninatamani mwaka huu nipate kazi nzuri ya maana. Kwa hiyo wakati upo katika hiyo tafakari, wewe jiangalie jibu linalotoka moyoni mwako. Yaani usiangalie mashinikizo ya nje ya moyo wako, angalia ndani ya moyo wako ni kitu gani kinakwambia yani ndicho moyo wako unahitaji. Hata kama moyo wako ukikwambia mimi mwaka huu bwana nahitaji nipate mke mzuri au nahitaji kupata mume mzuri, zingatia hilo jibu. Na wakati unasikilizia hilo jibu kutoka moyoni mwako, angalia hisia za mwili wako. Je, mwili wako unapata msisimko? Mwili wako unapata amani kuhusiana na hilo jibu? Kwa hiyo pia utatakiwa kuingia katika tafakari ya kina kuhusiana na hisia ulizozipata baada ya tendo hilo. Na baada ya hapo utatakiwa kushukuru kwamba tayari umetimiza lengo lako. Kwa mfano, moyo wako ulikupa jibu kwamba unahitaji mahusiano mazuri, mahusiano bora zaidi ya kuwa mke na mume. Na mwili wako ukapata hisia nzuri pamoja na amani. Unatakiwa kushukuru kwa kusema kwamba ninashukuru kwa kuwa na mahusiano mazuri yenye afya. Yaani unatakiwa kutengeneza mtazamo wa kwamba hicho kitu ulichokitafakari tayari kimekwisha kutokea katika maisha yako. Yes, hivyo ndivyo inavyotakiwa kufanyika. Sasa hatua inayofuata ni hii hapa. Fumbua macho yako, kisha andika nia yako kwa kutangaza kile ulichohisi. Katika vile vitu ambavyo ulikuwa unajiuliza na hisia ulizozipata, sasa unatakiwa kuziandika, kuziweka katika maandishi. Na unatakiwa kuandika katika hali chanya, yani hali ya kuwa nacho. Kwa mfano, unaweza ukaandika, ninajisikia furaha ninapopata kazi inayoendana na mimi. Ninahisi furaha ninapopata ndoa yenye upendo na furaha. Ninajisikia furaha sana ninapopata pesa nyingi. Kwa hiyo utaandika chochote kile ambacho wewe ulikitafakari na ukapata majibu ya hisia zake. Kumbuka kuandika katika hali chanya. Usije ukaandika ninajisikia vibaya sana ninapokuwa maskini. Hapana, andika majibu yenye hali chanya. Baada ya hapo, meditation yako itakuwa tayari imekamilika. Kumbuka kwamba meditation huwa inafanywa kwa muda wa nusu saa mpaka lisaa. Kwa hiyo zoezi lako utalifanya kwa muda huo hapo kuanzia nusu saa mpaka lisaa. Utatakiwa kuuacha huo mshumaa uwake mpaka uishe wenyewe. Wewe wakati huo unaweza kuendelea na shughuli zako nyingine za kawaida. Na hiyo karatasi ulioandika hizo hisia zako usiichane wala usiitupe. Katika mwezi mwandamo huwa hatuchomi karatasi. Kuchoma karatasi huwa tunafanya katika full moon, pale tunapoachilia mambo mabaya. Lakini katika mwezi mwandamo huwa hatuchomi kitu chochote. Hapa tunataka kuanzisha mambo mapya yaje yatokee katika maisha yetu. Kwa hiyo hiki tunachokiandika katika karatasi tunataka kije kuishi katika maisha yetu. Kwa hiyo hiyo karatasi utaihifadhi ndani kwako mahali popote pale, na hata kama ikitokea unataka kuitupa, usiichane wala usiichome moto, itupe hivyo hivyo kama ilivyo. Unaweza ukafinyanga finyanga kisha ukatupa kwenye takataka. Hilo zingatia sana. Na mbinu nyingine ya kutumia nguvu ya mwezi mwandamo tunaita ni mbinu ya 369. Hii ni moja kati ya mbinu rahisi sana, lakini ina nguvu kubwa mno, na hivi ndivyo inavyofanyika. Naomba unisikilize kwa makini sana. Baada ya kumaliza kufanya meditation yako, yani kuingia katika tafakari ya kina, hatua inayofuata utatakiwa kuchukua peni na karatasi yako. Kisha utatakiwa kuandika ile hisia uliyoipata asubuhi mara tatu, Mchana mara 6 na usiku mara 9. Yaani asubuhi ni 3, mchana 6 na usiku ni 9. Unakamilisha 369. Na zoezi hili utalifanya mpaka nguvu ya mwezi mwandamo itakapokwisha. Na nguvu ya mwezi mwandamo hii itaisha tarehe 10. Kwa hiyo utafanya hivyo tarehe 8, tarehe 9 na tarehe 10, asubuhi, mchana na jioni. Hii ni mbinu yenye nguvu kubwa mno. Kwa mfano, kama hisia uliyoipata ni kupata pesa nyingi, unaweza kuandika mimi ni tajiri, mimi ni tajiri. Yaani utakuwa unaliandika hilo neno kwa kurudia rudia, asubuhi mara 3, mchana mara 6 na usiku mara 9. Na ni vizuri zaidi katika mbinu hii uwe unaandika katika kidaftari, kwa sababu maneno yatakuwa ni mengi sana, karatasi moja inaweza isitoshe. Kwa hiyo chagua kidaftari chako maalum, nilishawafundisha. Unapozingatia kanuni za ulimwengu, ni muhimu kuwa na kidaftari chako. Hicho kidaftari unakuwa unaandika maneno yako chanya, unakuwa unaandika vitu vizuri ambavyo unataka vije vitokee katika maisha yako. Sasa wakati unaandika hayo maneno yako kwa mtindo wa 369, hakikisha pia unakuwa unasoma kwa sauti au kimoyomoyo, itategemea na mazingira uliopo. Na naomba tu nikwambie, moja kati ya mbinu bora zaidi katika ulimwengu ya kufanya ndoto zako zitimie ni kutamka maneno kwa kurudia rudia. Unaporudia rudia maneno, unaushawishi ulimwengu uweze kutilia mkazo katika jambo lako unalolitamka au unaloliandika. Kwa hiyo kwa namna yoyote ile, lazima hilo jambo lije kutokea katika maisha yako. Kama sio leo, basi ni kesho. Na baada ya kukamilisha kuandika hayo maneno, usichane karatasi wala usichome moto. Acha hayo maneno yaendelee kuishi katika maisha yako. Kwani ni nani asiyependa maneno mazuri yaishi milele katika maisha yake? Ni nani asiyependa? Kwa hiyo usiwe na kimbelembele cha kutaka kuchana wala kuchoma moto, kwa sababu ni maneno mazuri na tunataka yaishi katika maisha yetu. Katika hizi mbinu mbili nilizokuelekeza, chagua mojawapo inayokufaa au unayoona ni rahisi kwako, ifanye ukiwa na imani thabiti. Utafanikiwa na chochote kile utakachokipanga au kukianzisha kuanzia tarehe 8 mwezi wa 5 mpaka tarehe 10 mwezi wa 5 kitakuja kutimia katika full moon ya mwezi wa 11 mwaka huu. Andika kabisa katika peni yako ili uje kuwa na kumbukumbu na kutoa ushuhuda hapa hapa katika channel hii. Kumbuka, hujaja hapa kwa bahati mbaya, umeletwa hapa kwa kusudi maalum. Kwa hiyo chochote kile unachokisikia katika video hii, tafadhali sana na kuomba usikipuuze. Huwezi kujua mafanikio yako yatakuja kwa staili gani. Inawezekana huu ni ujumbe wako unakuhusu kwa 100% na haijalishi wewe ni dini gani, uwe Mkristo au Muislamu. Nguvu za ulimwengu ni kwa ajili ya watu wote. Unachotakiwa tu ni wewe kuziamini na utapata mafanikio kama ambavyo wengine wameweza kupata mafanikio. Kwa Waislamu huwa tunasema insha Allah, na kwa Wakristo huwa tunasema katika jina la Yesu hakuna kitu kinachoshindikana, na hakika wewe ni mshindi hapa duniani. Bado nitaendelea kutoa ufafanuzi zaidi kuhusiana na mwezi mwandamo, hivyo hakikisha una subscribe ili video inayofuata isije kukupita. Asante sana.